Haya mapumziko ya ligi yataongeza ubora kwa timu hizi za level ya kati na chini au yatazidi kudhoofisha zaidi quality?
Hebu fikiria Ken Gold wameingiza wachezaji zaidi sijui ya 10 kwenye ile dirisha.
Ndio.
Time ya kupata muda wa kutengeneza hichi kikosi within this 2 months, na wachezaji wengine hawatakuwepo kwa sababu wataenda kutumikia timu za taifa, itakuwa ni ngumu sana wao kutengeneza kikosi na wakaleta chemistry. Na of course ligi inaelekea kuisha, ina maana hata mechi mwezi wa tatu tayari hapo tuko kali, yani msimu inabaki miezi miwili ligi iishe. Ligi zote duniani. Sasa ndani ya miezi miwili utengeneze timu. Alafu unacheza mechi back to back, kwa sababu itabidi TFF atengeneze ratiba ya kucatch up na mwezi wa tano ili ligi imeisha on time. Ina maana watu wanaweza wakawa wanacheza baada ya siku mbili, baada ya siku tatu. Sasa wachezaji wapya, kocha mpya, uanze kutengeneza sijui philosophy uziingize, timu irudi kwenye hali ya ushindi, itakuwa ni ngumu.
Tafsiri yake maana yake timu zinazoshiriki kimataifa Simba, Yanga zitaendelea kuwa bora kwa sababu zinacheza.
Of course. Na kwa mfano Simba hichi ni kipindi ambacho kitampatia Fadlu namna gani ya kutengeneza timu yake iwe imara zaidi. Na of course kuna kitu kinaitwa tactical periodization ambacho ndio anakitumia. Of course Mourinho ndio mtu wa kwanza kukintroduce hichi kwenye mpira, makocha wengi wakakifanya. Hichi ni is a training style ambayo inafanya wachezaji wawe kwenye kiwango chao kile kile. Ina maana ukienda kwenye mazoezi yao wanacheza kama wanacheza kwenye mechi.
Okay.
Sijui unanielewa. Sasa wakiwa na gawanya vile vikosi vyao viwili vyote, wanakuwa wanapata the same intensity ambao wataenda kuipata kwenye mechi. Ina maana kila weekend wakiwa wanafanya training, level ya mchezaji itakuwa ni ngumu kupungua, kwa sababu bado level zao zitakuwa ni zile zile, na kocha atakuwa na demand high wao wacheze kwenye hakuna, yani sio mazoezi magumu, ni kama wanacheza mechi. Unaona? Sasa kwa timu kama Simba na Young Africans na hivyo vikosi, yani inawezekana Simba kuna wachezaji wanazitumikia hizi timu, lakini bado wasiathiriwe kwa sababu bado kuna wachezaji wengine inaweza ikawatumia.
Lakini timu kama Coastal Union na baadhi ya timu nyingine sio kwamba ndo zinapata nafasi kwa makocha ambao pia ni wageni kwenye hizo timu kutengeneza chemistry kwa wachezaji wao mmoja baada ya mwingine.
Ina maana hapo wanahitaji watafute mechi za kirafiki.
Of course mechi za kirafiki hazikatazwi.
Za kutosha kabisa. Na kwa timu kama Coast maybe Singida pia wana kocha mpya sasa hivi, naye atakuwa na muda wa kujua kikosi chake, lakini bado matarajio ni yapi ya hizi timu? Kwa mfano mimi naamini Singida Black Stars they are comfortable tayari na msimu wao.
Comfortable vipi wakati wanataka ubingwa?
Ubingwa wa baby, that's the truth.
Ah, wewe wasema, lakini wao wanataka ubingwa ndio maana wanaleta kocha.
Hayo ndio malengo yao. Of course wameleta kocha with high profile, lakini wao ni nafikiri realistically wao wanataka washiriki tu kwenye top 4, wamalize ile kwenye top 4, ndio malengo yao makubwa. Wakifanya hivyo itakuwa ni swala zuri. Inawezekana ikatoa chance kwa coach kutengeneza timu, kutengeneza chemistry ambayo anahitaji, lakini quality yao wachezaji bila kucheza mechi za ushindani ni kazi.